We will provide every child entering Standard 1 in primary school with a solar-powered laptop, and we shall sustain this program for each succeeding year.
Hii ndio ilikuwa ahadi ya serikali ya Jubilee miaka 2 iliyopita.
And we shall sustain this program for each succeeding year until the day where every child in this country will walk with his bag and a laptop.
Wanafunzi walipokea ujumbe huu kwa furaha tele, kwani kwa wengi wao tarakilishi ilikuwa kama hadithi za alinacha. Miaka 2 baadaye ya ahadi hii bado haijatimizwa. Lakini taswira ni tofauti katika shule ya msingi ya Masii Township iliyoko katika kaunti ya Machakos. Ni asubuhi njema katika eneo hili huku jua likichomoza. Nyuma miale ya jua kuna wanafunzi wenye ujuzi wa kipekee wa kutumia tarakilishi ambayo watoto wengi wa eneo hili hawana.
Angalia hapo ndani.
Miezi 10 iliyopita wanafunzi hawa hawakuwa na ujuzi wowote kuhusu matumizi ya tarakilishi. Lakini ni kana kwamba ahadi ya Jubilee ilitimia mapema baada ya watu kujitolea kuwafunza watoto hawa. Mradi huu unaofahamika kama kidskompkamp umeweza kuwajumuisha watoto wengi kutoka shule hiyo. Je, kiini cha kwanza mradi ni nini hasa?
Tunajaribu kufikia watoto walio mashinani, na tukiwafikia tunajaribu kuwafunza jinsi ya kutumia mitambo ya dijitali, tarakilishi, siku hizi kuna smartphone, na tukiwafunza kutumia hizi mitambo tunawaonyesha vile inaweza kubadilisha maisha yao ya kila siku.
Alafu tujue vile tutaendelea, si ndio?
Walioanzisha mradi huu wamejitolea mhanga kuhakikisha unafaulu.
Ni kujitolea. Tumeweza kuona wakufunzi wakitoa wakati wao na pia wakitoa even hata wakitoa pia pesa za mahitaji yao kukuja kufunza watoto. Tulianzia mwanzoni mwa mwaka huu ndio tuliweza kuanza kutengeneza ile curriculum, tukaanza kutafuta zile mashini za kuja kuwafunza watoto, tukaanza kuwafunza wakufunzi wa kutusaidia kusaidia kufikia hawa watoto.
Mradi huu ulianza na watoto 60 na baada ya miezi 10 wameongezeka hadi 100, hali inayobainisha umuhimu wa mradi huu. Kwa watoto hawa, hii ilikuwa mara yao ya kwanza kuona tarakilishi.
Tunapotumia tarakilishi si wenyewe tunaona ni kama kitu ya kawaida, lakini kwa wao wakitumia ni kitu hawajawahi ona. So unapomwambia right click, kwanza anaachilia ile mouse, alafu anachukua kidole kimoja anaanza ku right click mara mbili ama left click. So imekuwa ni kibarua kujaribu kuwafundisha, lakini uzuri ni wanaelewa, wanafundishwa pole. Kuna wale wanapata haraka, kuna wale wanataka muda wakifundishwa.
Na wana kila sababu ya kutabasamu, kwani mafunzo waliyopata yamekuwa yenye faida kubwa.
Hii ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kutumia laptop hapa kwa shule. Nimeweza kusoma vitu mingi zinaweza nisaidia, kama vile nikajua kompyuta ni nini, nikajua how to type, kufanya kazi ya mwalimu nayo, hata kufanya mambo mingi, kustore information na how the parts of a computer. Najua how it is used and how it is used to and how it is not used to, how to save a computer, how to keep your secret number password, and how to minimize and maximize.
Mafunzo haya hufanywa wakati shule zimefungwa, kwani huu ndio wakati mwafaka.
Sana sana inakuwa wakati wa holidays, April, August na December. Hata ndio tunatayarisha wakati wa December turudi, alafu sasa tuweze sasa kumalizia ya hii mwaka yote.
Wazazi wa shule hii wameona mradi huu ni baraka kuu kwa watoto hawa, kwani wameona mabadiliko katika uelewa wa watoto wao ambao hata hawana hamu kubwa ya kupanua upeo wao kuhusu masuala ya kompyuta.
Ni kitu ya muhimu sana. Niliwaelezea nikawaambia hata ukienda kwa maofisi utakuta kompyuta ndio zinafanya kazi.
Hata kwa masupermarket. Kwa hivyo nikawaambia wako na bahati sana kufundishwa kompyuta na watie bidii, kwa sababu hiyo kompyuta sio ati wanatoa pesa, ni watu wamejitoa. Kwa hivyo nikawaambia waendelee na kuenda kwa kompyuta mpaka hiyo mradi ikiendelea.
Waliosema elimu ni akiba na akiba haiozi hawakukosea, kwani sasa wanafunzi hawa wamejifunza mengi na kuongeza maarifa.
Hiyo change attitude ambayo watoto wamekuwa nayo imewasaidia sana. Kwanza wamekuwa open sana na wanauliza. Kwa mfano wakati tulikuwa na hiyo camp, wali interact na machines, uoga sasa umeisha na wanataka kujua zaidi zaidi sana sana, hasa hasa juu ya mambo ya computers. Ile wakati mlikuwa mna interact na wao, uliona tofauti, they are very much interested. Na wakati huu kwanza hata wanakuwa, kuna wakati walikuwa na woga, ukimpatia kitu kama kompyuta akishika hivi ni kama sasa anaogopa. This time round they are coming very out kabisa.
Lakini mradi huu umekumbwa na changamoto kadhaa.
Changamoto sana ambazo tunapitia especially katika sehemu hii, kwanza kuna shida ya pesa. Utakuta kama huo mradi sasa unahitaji pesa nyingi. Tunajaribu kwa njia zote tuone wafadhili wanaweza kutufanyia nini, sababu huu mradi ukianzishwa utasaidia hii area yote, na at least tutakuwa tumefikia kiwango na mahali dunia sasa imefikia, tutakuwa tumefikia kiwango hicho.
Stima imekuwa ni changamoto. Kwa mfano hii shule iko na stima lakini hakuna wiring. Kwa hivyo inabidi tukuje na zile waya refu ambazo zinaweza kufikia katika zile madarasa ambayo tutaweza kutumia. Bado? Aya, congratulations!
Sasa ombi lao ni kwa serikali ya Jubilee itatimiza ahadi yake kikamilifu kwa watoto wote nchini. Wengi hudhani kutumia tarakilishi ni jambo rahisi na jambo la kawaida, lakini kwa wanafunzi hawa hili ni jambo la kuonea fahari. Ruth Munyi, QTV.